Halmashauri ya Uchukuzi na Mawasiliano nchini NTSA imeweka mikakati ya kupunguza ajali nchini. Mkurugenzi wa halmashauri ya NTSA George Njao alisema wameweka mikakati ya kuhakikisha watumiaji wa barabara wanafuata sheria ili kuhakikisha kupungua kwa ajali za barabarani.
Another about 35-36%. So those are the statistics, and we always say one life lost is one too many, and we really work, join us in hands to work towards zero fatalities.
Wakati huo huo, wito ulitolewa kwa waendeshaji bodaboda wahakikishe wanapata mafunzo kuhusu usalama barabarani, kuwa na bima na vifaa vya kuwakinga dhidi ya ajali. Hayo yanajia baada ya takwimu kuonyesha kuwa waendeshaji wa bodaboda 449 wamefariki kwenye ajali za barabarani kati ya mwezi Januari na Mei mwaka huu.
Our boda boda people, our operators in the transport sector are trained on road safety, because every other time we have a rush, the challenge we have is that people get on the road without these helmets, without the insurance covers, without the roadworthy vehicles or motorcycles, and in the long run, we end up losing our beloved citizens.
Pia kuna mipango ya kuweka mitambo ya teknolojia kufuatilia safari za magari ya masafa marefu ili kutoa hamasisho kwa madereva husika kupata muda wa kutosha wa kupumzika ili kuepusha ajali.
You have just left, but one of the things that we'll be demonstrating is part of the intelligent road safety management system that we're rolling out in the country, where we have now integrated with the speed limit vendors to be able to now digitally track the PSV as a coming measure of speed across the board. So this is part of the measures that we're doing, and we are planning to at least finish the integration within the next couple of weeks.
Takwimu za NTSA zinaonyesha kuwa watu 1679 wamefariki kwenye ajali za barabarani kati ya mwezi Januari na Mei mwaka huu ikilinganishwa na watu 1756 katika muda kama huo mwaka jana. Magdalene Munyambo, Undugu TV.